Yeah, ni aje wasee, Alberto hapa Maisha States. Then mwa promise nimekamuku hii lake inaitwa Cedar Lake karibu na home. Sasa mkoa show kila wasee do siku ya winter ma activities.
Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tunaexpecta, tukidhania ni rahisi kuipenya.
Lake yenyewe inaanzia hapa hivi. Unaona hiyo ndio shore sasa imefreeze yote.
Maisha States, Maisha States.
Hapa ndio ile boat ramp. Unaona kuna bathroom hapa hivi, nimepark gari pale hivyo inaitwa Cedar Lake. Hizi ni miti ukiangalia hivyo all the way. Alafu lake ndio hii hapa hivi, unacheki. Kuna wasee huko bado wanadu ile ice nini frozen lake inaitwaje frozen lake fishing. Kuna wasee wengi sana by the way. Lake ni big ni aje. Ime stretch from that side huko hivyo mahali kuna sunset. Sasa ni evening. Alafu ime go all the way, angalia tu. Na go all the way kuna hizo mahao za wasee hapo hivyo. Ma nini na nini na nini na nini na nini. Alafu ina go all the way. Nimegoa kidogo juu unajua nishagoa kiasi juu naona kama nikamuko hivi nagoa kiasi juu hakuna wasee wengi hapa hivi, so nikidunda nakuwa peke yangu. Lakini without further ado, wacha nido hivi, wacha ni fly drone alafu ni washow. Sawa. Seti kamera mahali hapa hivi, sijui kama na microphone ama ndaka tu karibu kama mnisikii poa. So nimekaa hivi, mwaga na hii bag ya drone ndio hii hapa hivi. Alafu hii ni bag ya kamera sasa. Hii niko hapa, kuna ma DJI kamera kila kitu. Hapo microphone, hata sijui. Anyway, acha shughuli na do saa hii. Kuna ina kama hapa hivi kwa lake. Tunafungua drone mdogo mdogo. Oh, na hii microphone. Na nimesahau. Niji set up na hii camera ndio nione. So advisable ni hivi, lazima ukuwe continuously na record. So na ni record. Alafu ni hold, sawa. Tuna record sasa full time. Ikizimika bahati mbaya. Ama vipi? It's recording sasa. So nifunge zipper. So what I do ni hivi, na hoodie mbili. Na hii hoodie moja ya sweatshirt alafu ingine ndio hii. So mu doing hivi by the way drone. Natoa hii kwanza. Hii ni controller. Naiwasha, unaona ndio hii inawasha. Iko on. Ni set it down haraka haraka. Alafu drone yenyewe ndio hii, niko na ma extra batteries na everything. Nifungue. Fungue hii kichu clip ya juu. Tupa ndani, hii strap ndani. Alafu ndaiwasha mdogo mdogo. Ni sit down kwanza iende ku program. Na tayari na take time kidogo. Alafu nifunge hii zipper. So ni sunde hivi nyuma. Microphone iko poa clip, iko poa. Hope mnanisikia fiti sijui. Ina record bado sawa, hii ni fiti hivyo. So nichukue hii bag nyingine ya pili. Hii ni bag yangu ya makamera na nini. Ninadunda yaka hivi, just tumie bag ya kamera saa hii. Na hii kwanza. Nifunge nyuma hivyo. Alafu na hii ya pili nifunge. Sasa nachukua hii controller, acha ningoje aircraft zone,
Please check it on the map.
home point. Sawa. Alafu navaa hii kwa shoulder. Hii strap ni buy ni very helpful. Mic iko wapi? Hope sijafunga mic. Try to make sure mic iko audible. Take a little bit higher. Sawa, hapo ni poa. So finally nachukua nini yangu, camera. Drone yenyewe ndio hiyo. Naona pale. Sawa. Hii si place poa sana. Hebu. So naiseti hapa hivi. Hapa ni place poa. Naona sasa drone ndio hiyo sasa tuone. So the first thing that do ndaianzisha ianze kwenda Niseme unlock.
The home point has been updated. Please check it on the map.
So tuangalie mahali drone iko, ndio hiyo basi. Ndaigeuza in face. Kamera yangu ndio hiyo, na record drone ndio ile ikifly at the same time. So kuna wasee kama hapa hivi kwa lake. Nataka sasa inifuate, ikam nyuma yangu inifuate. Wacha nirudishe ni track down bado. Nataka inifuate kiasi ama nitangulie. So nimeanza kurecord sasa. Nachiki ndio hiyo basi. Cheki mahali niko, ndio hiyo sasa hivi. Unaniona? Inanifuata. So kile na do, naanza kutembea alafu itanifuata nyuma. That's what you do. So tuende active track, go. Unaona inanifuata. So nataka kutembea. Inanifuata mdogo mdogo. Nikienda tu. Niko kwa frozen lake saa hii, nifuata pole pole. Hii ni frozen lake by the way. Naogopa kiasi by the way, na kama naingia baridi kiasi, lakini nikiwa imeanza kuwa freeze bana. Nikidunda bahati mbaya nita witness bana, ama vipi? Imeanza kugwaya already. Nagwaya kiasi, unaona? So hii ni lake yenyewe. Unaona lake ndio hii. Angalia how free I am. Unaona? Ndio hiyo lake mzima hapo hivyo. Nikipeleka juu kidogo niende nyuma alafu niende juu. Niendaje? Juu inakataa. Turudi chini. Hapa si poa hivyo. Ina react haraka sana. Mbona iko hiyo ni side mimi sasa chiki hivyo. Jua iko ile side. Ingekuwa poa kama ningekuwa pale hivyo. Lakini itanifuata tu, unaona. So naweza kuwa na vlog nasema ni aje wase. Unaniona? Niko lake hapa hivi. Drone ikinifuata tu. Cheki. Naogopa ogopa kiasi by this, sijui kwa nini. Kana baridi kiasi. Naogopa ogopa. Yaani drone ndio inanifuata. Lakini lake yenyewe ndio hii, cheki lake. Imefreeze yote saa hii. Unaona hiyo lake? Cheki. Ni rejea lake yote hiyo. Alafu ndio hii drone inanifuata. So sijui nitembeaje, naweza enda hivi sasa, tuende hivi. Kile nifuata nikienda mbele. Bado na camera, bado na record bado. Sitaki lose anything leo. Leo na record kila kitu. Nikienda hivi itanifuata bado. I hope so. Umeona sasa? Hii sasa ni ile wasoko wako ma ice, frozen ice fishing. Inanifuata tu yani. Naogopa kiasi by the way, na feel weird, na feel kama ka tension kiasi. Sasa na drive gari hapa. Cheki gari kwa snow yani. Drone iko wapi, nifuata wapi? Iko hapa nyuma yangu. Unaona? Nifuata kidogo tu nikienda mbele. Sasa tunataka kucompare hizo maview mbili. Kile naona ndio hii hapa by the way. Kama naona hivi. This is what I'm seeing right now ikinifuata. Na feel very weird lakini anyway, tuende tu. Try to overcome fear. Imeni lose ama? Did you lose me already? Oh, ndio hiyo basi. So na record kuenda mbele kinifuata nyuma. So naona hii ndio view naenda kuona sasa. Tuta combine hizi ma video mbili alafu tuone gani na kapoa. Unaona? Kitembea tu hapa kwa frozen lake.
Very weird, lakini what do you do, man? Sometimes you gotta do what you gotta do. Kuna magari hapa, kuna magari hapa hivi. Hawa sasa wamekam kwa ice, tongaje? Ice fishing. Ndio hiyo sasa, ice fishing. Msana duma mawili. Ni aje? Kumanza ku warm up kiasi, by the way. So msana duma mawili ni aje? Aogopi bana. Mimi naogopa. So ndio hizo magari basi. Hawa se wanakamchukua mahao zao. Hizo ni ma ice fishing houses. Unachimba shimo alafu unaingia ndani. Alafu una fish. Umeona? So ni mwasho view mzima, ndio hii lake mzima, by the way. Nimepark gari wapi? Angalia mahali nimepark gari mbali sana huko hivyo. Way back there. So tuishie turudi back kwa parking. Naweza kugwaya, by the way. Sijui kwa nini. I'm a little bit scared. Kuogopa yani ni ile inakaa weird sana nikienda na ama nipatie view ya nyuma. Unaona? Drone yenyewe ndio. Oh man. A little bit scary lakini sawa tu. Wacha nifuate. Niko na bro naongea na nyinyi ni aje wase Alberto hapa. Nikivlog hapa hivi drone ikinifuata. Niko na DJI na DJI, drone ni DJI, pia hii ni DJI pia. Unaona? Drone ndio ile pale juu. Natembea tu yani. Na feel a little bit weird. Just a little bit. Si sana hivyo, just a little bit weird. Acha niende mbali msasigonge drone yangu. Hiyo ndio Frozen Lake experience. Experiences. So ndo bring summer hii place, ndo bring summer ikifika. Ndo bring, alafu ndio muone exactly vile hii place itakuwa. Na feel uneasy, by the way. Tuone tu lakini acha niache overthink. Hapa imeanza kuwa wet kidogo. It's warming up. Leo ilikuwa above zero, so hii freeze ita freeze haraka haraka sana, by the way. Ah, sasa wamezoea ni aje. Kuna gari nyingine inakam. Hapa imekuwa so wet yani mpaka naogopa. Acha nitry kwa hapa pembeni hapa. Karibu pembeni pembeni hapa kiasi. So nataka kutembea place hakuna trees. Nikaa inanifuata bado. Sawa, tutoka hapa hivi. Umeona? So park yenyewe ndio hii hapa hivi. Na nimepark ndai yangu pale hivyo. Kama unaona. Tuzunguke tuone kama itanifuata all the way. Kwa barabara kwa lami. Kuna wase wengi hapa. Ama tuende hivi, hakuna haja kwa wase wengi. Naogopa bana. Wase wako na roho bana. Una drive gari kwa nini? Kwa hii place ile kwa Hamad hivyo. Nishike simu. Hello? Niaje? Cedar Lake, niko Cedar Lake. Hapa kwa ile Cedar Lake, Rockford, alafu unateremka chini. French Park, sijui ni French Park. Hapa ni Banfield kweli? Hapa Cedar Lakes ni Plymouth. Rockford. 169 alafu unaingia Rockford.
French Park, tafuta French Park, French Park, French Park. Park. Eh, ndio hiyo basi French Park. Niko hapa. Oh. Eh, itakuwa giza kufika hapa hivi. Hakuna na mkono chelewa kama siku ingine. Ndio nataka kutake advantage ya hii nini? Hii light hii. Daylight. Kama uko mbali usijali. Eh, jaribu tu, sijui kama unaweza, kama uko na time we come. Eh, niambie tu kama uko njiani kama unaweza. Mimi niko hapa na natuma video hapa. Eh. Ah, drone inanifuata, ninatembea drone ikinifuata. Ili nataka kumake tu video moja. Weird. Ikitembea ikinifuata. Kuja basi, kuja basi, we kuja tu. French Park. Nakutumia address na few. We come tu basi. Sasa. Poa poa. Sasa sema ndio hiyo basi. Sikia nifuata poa. Hope iko fiti. Kitembea. Ndio hii part ya kutembea mtu yuko mingi hivi. Tunatembea tu by the way leo. Umeona nataka combine hizi view mbili. Hii ya mbele na nyuma. Nitakuwa more prepared next time. As long as hakuna mti, hakuna kitu yoyote, uko poa za tembea. Alafu showcase vile unaenda. Unaona sasa? Hiyo nataka kudo hivyo sasa. Kila naona ndio hii. Unaona? Kwa sababu kama raundi tu hapa hivi. Acha nitembee hivi nisichanganishe drone juu karibu na building sana. Ni experiment tu by the way, najaribu. Imeona mti kiasi, unacheki hivyo, imeona mti. Baya nifuata tu yani. Tafuta place iko open alafu ndio tuachie i-release kabisa. Ama vipi? View ya mbele ndio hii. Tembea kwa park. Ice imeanza ku unfreeze kiasi. Giza imeingia pia. Sasa ndio view naona hapa hivi kile mimi naona pia mnaona pia nyinyi. Hope niko fiti. Naona kuna mti hapa. Tutakuja nitulie hapa hivi. Sasa, ambient light too low. Unaniona? So nadu hivi, wacha nifanye hivi ni fly kwa lake, niwashow exactly vile lake inaendelea ama vipi? Sina malizia hii video hapa basi. So mazee wasee, thanks for watching. Ama turudi kwanza, sijui. Tu fly kwenda juu kabisa tutafute wasee mali wako. Juu ni track down bado inanifuata tu. So nakuanga tu hivi, naona hizi kuna mabot hapa hivi, kuna hii kama place inaitwa Beach Rules. Unaona Beach Rules, cheki. Hizo beach rules hapa. Lifeguard on duty. Hii kitu ni very weird by the way. Hebu tuende tuone kama inanifuata. Let's go. Let's go man. Come on, come on, come on, come on. Come on. Come on, let's go. Kuja mbele yangu. Kuja mbele yangu drone. Come on, come on. Kuja hapa. Kuja tena. Nifuate. Sasa tuanze kutembea nifuate. Naenda hivi. Sasa ndio ile pale juu by the way kama mnaona. Acha ndio hivi, acha nimalizie hapa hivi. Oh, battery inaisha. Unaona? Battery low. Return.
Ndio mimi. So hadi hivi ukienda kwa lake yenyewe, ikienda juu niko na how many minutes? 31. So enda juu alafu ni washow exactly mahali hiyo place iko. Unaona niko hapa hivi. Nikiturn lake yenyewe ndio hiyo, kama unaweza ona lake. Frozen lake kila mahali. Unaiona? Area lake ndio hiyo. Hapa ni parking bado. Nataka tuende tu 360 tuone mahali lake iko. Na lake ndio hiyo basi, cheki. Imefreeze yote. Hiyo ndio saa ile overall ya lake kabisa. Isema battery inaisha kiasi lakini lake yenyewe inakaa hivyo. Kama unaweza ona from a distance. Unaona sasa, angalia lake. Imefreeze yote. Ndakamuka hivi sama alafu niwashow exactly what I mean by this. Mtashangaa. Tunakuta vile yoga ina impact hiyo place. So hii ndio lake inaanzia hapa. Iko longer than this by the way. Wacha ndaka battery ingine. Sijui kama kubali kuenda. Kuna wasee everywhere hapa hivi. Ndio hiyo lake. Wako ma ice fishing. Kuna wasee wengi sana. Kuna wasee wote hao wako ice fishing. Kile nadu ndarudisha juu battery karibu kuisha. Turudi back sasa. Tafuta hiyo bearing. Nianze kurudi. Mimi ni kwa show hapa hivi lakini iko kwa nilianzia wapi? Home. Tuendelee tu. Ndio imerudi basi. Iko above mimi, angalia. Angalia. Ndio mimi hapa, angalia. Tushike chini basi. Ni change battery. Battery imeanza kuisha sasa. Ime complain sana. So ndio view ya lake. Alafu nigeuke hivi. Giza imeanza kuingia bana. Unaiona? Nataka kuigrab hapa pole pole. Sijui kama mnaiona bado. Nataka ni sneak in alafu nishike. Unaiona ndio hiyo drone. Ndio hiyo, angalia na grab. Ndio hiyo.
Maisha States.
Sawa, jinaingia giza ndado hivi, nabadilisha lens, alafu tuendelee na number 2. Sawa. So kuna bench hapo na ime dry dry kiasi. Ndio chini. Alafu controller. Ah, mkono ina freeze ni aje nimusahau kila saa akia nani. Drone ndio hiyo basi. Battery, unaambia battery imeisha, baki na one block. Angalia. Musa una hii baridi bana. Ah, critical battery.